Ikiwa ni Machi 10 mwaka 2020, ilikuwa inatolewa hukumu kwa viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye pia huyu ni mbunge wa Hai, ambako hukumu yao ilikuwa inatolewa hapa ambapo walikuwa wakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya uchochezi, lakini pia kupanga njama za kufanya vurugu. Lakini katika hukumu ambayo imetolewa leo na hakimu Thomas Simba katika mahakama hii, mashtaka 12 wamehukumiwa, lakini shtaka moja la kula njama lilifutwa. Na katika kuhukumiwa hao, washtakiwa hao walitiwa hatiani na walitakiwa kulipa faini ya milioni 300, ambako katika mgawanyiko huo kuna makosa ambayo kila mmoja analipa kivyake na kuna makosa mengine ambayo watuhumiwa hao wanalipa kwa pamoja. Na kama unavyoona hayo magari hapo ni msafara huo wa magari ambayo yamebeba viongozi hao yakiwa na escort ya polisi kutoka jeshi la polisi Tanzania, wakiwa wanaelekea katika gereza la Segerea ambako ndiko wataenda kulala leo, ikiwa ni baada ya kushindwa kulipa faini. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Jamvi Online TV kwamba katika hukumu hiyo viongozi hao walitakiwa kulipa faini ambayo kwa ujumla wake inaita shilingi milioni 300, na itakaposhindikana wanahukumiwa kwenda jela miezi 5. Na leo walitakiwa ambapo wamejaribu kulipa faini hiyo, lakini ilishindikana, na hiyo ndio sababu ambao watuhumiwa hao na viongozi hao wa Chadema wanaenda kulala katika gereza la Segerea leo. Na awali mwenyekiti wa jumuiya ya wazee wa chama hicho alizungumza akisema wamejaribu, wameshindwa, kwa hiyo inabidi watu hao wapelekwe kulala katika gereza la Segerea, lakini kesho watajaribu tena kulipa, itakaposhindikana basi wataachiwa huru. Nikumbushe tu kwamba katika kesi hiyo ilikuwa inawakabili viongozi 12 wa Chadema, alikuwepo mwenyekiti wa taifa na mbunge wa Hai Freeman Mbowe, alikuwepo mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Kibamba na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, lakini pia alikuwepo aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho kabla ya kuhamia CCM Dr. Vincent Mashinji, ambaye wote walikuwa wakikabiliwa na kesi na mashtaka 13 ikiwemo uchochezi na kula njama. Kama ambavyo unaweza kuona, hilo ni gari la polisi ikiwa limetangulia mbele wakitoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu wakielekea katika gereza la Segerea ambako ndipo viongozi hawa wa Chadema wanapelekwa. Lakini pia unaweza kuona kuna viongozi hawa, unamuona hapa, unamuona Halima Mdee, unamuona Esther Bulaya, lakini pia unaweza kumuona viongozi wengine mbalimbali wakiwa wanapelekwa katika gereza la Segerea. Na hivyo hapa ndipo kuna mashabiki, kuna wafuasi wa chama hicho wakiwapungia na kama ishara ya kuwaaga. Pia unamuona Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini. Pia unamuona mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na mbunge wa Kibamba John Mnyika ambaye pia ni katibu wa chama hicho. Hii ni escort ya magari ya polisi ikiwasindikiza kuwatoa hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mimi naitwa Besheba Wambura, lakini nikumbushe tu nyuma ya kamera alisimama Oscar Kasubi kutokea hapa live katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambako leo imetolewa hukumu kwa viongozi wa Chadema ambao walikuwa wanakabiliwa na mashtaka 13 yakiwemo ya kula njama na uchochezi. Huo ni msafara wa magari hayo ikiwapeleka katika gereza la Segerea ambako ndiko leo watalala huko baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 300. Hivyo ndivyo ambavyo msafara huu unaondoka katika eneo hili la mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambako watuhumiwa hao viongozi 12 wa Chadema akiwemo mwenyekiti walihukumiwa, walikutwa na makosa 12 ambapo awali walikuwa wakituhumiwa makosa 13. Moja lilitolewa, moja lilifutwa na ikabaki 12 ambayo imetiwa hatiani, na walitakiwa kulipa faini ya milioni 10, faini ya milioni 300 kwa ujumla wake. Kutokea hapa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ulikuwa nami Betsheba Wambura. Nikusihi tu mtazamaji usiache kutufuatilia katika channel YouTube yetu kwa jina moja tu la Jamvi Online TV. Kutokea hapa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tutakuwa na la ziada hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.